Hii ni familia ya Nathanaeli Katyega. Tumefika hapa kupata maelezo kuhusiana na madhila yanayomkumba kijana huyu unayemuona hapa, ambaye hawezi kutembea, kula, hata kujishughulisha chochote kwa mwili wake. Yeye ni kubeba na kuhamisha. Nini hasa kimemkuta? Mzee wake Mzee Katyega anasimulia.
Mimi naitwa Daudi Ezekia Katyega. Ni mwenyeji wa Isevya Majarubani. Huyu kijana wangu ni kijana wa tatu kuzaliwa. Amini changamoto imemkuta mwaka 1900, amini mwaka 2019 aliondoka akiwa mzima kabisa. Aliondoka kwenda Songwe JKT. Amekuwa Songwe kipindi cha mwaka mmoja kama na nusu hivi. 2020 mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 10 alitolewa Songwe akaenda Chita Morogoro akiwa mzima. 2020 kufika 21 hali ilimbadilikia kuumwa kichwa. Ameendelea na hali hiyo akiwa anapatiwa matibabu na hospitali ya Chita. Baada ya hapo walimpeleka Morogoro kwa matibabu zaidi. Walipofika Morogoro kule wakadai kwamba hii kesi ni nzito, huyu anatakiwa aende Mgulani JKT, wao ndo watakuwa wanampeleka hospitali. Wakawa wamempa ridhaa ya kwenda Mgulani. 2021 hali ikawa tete. Nikaletewa taarifa tu kwamba kijana wako anaumwa. Mimi nimeondoka mwezi wa 5 tarehe 13 kwenda kumwona akiwa Mgulani. Nimekuwa huko tarehe 28 ya mwezi wa 5 aliruhusiwa kwenda Muhimbili Hospital. Alikaa siku 3 akiwa chini ya madaktari. Tarehe 31 ya mwezi wa 5 2021 alifanyiwa operation ya kichwa. Kwa hiyo tatizo lake yeye ilikuwa ni kichwa. Sasa matibabu yale alikuwa anapewa mwanzoni yalikuwa hayalingani na tatizo alilonalo yeye. Kilichofuatia pale, walikuja wakagundua kwamba huyu ana uvimbe kichwani. Walipogundua kwamba ana uvimbe kichwani, alifanyiwa operation hiyo na mimi nikiwepo hapo. Baada ya kufanyiwa ile operation, niliambiwa kwamba nipelekwe kwenye kitengo cha Muhimbili. Amini maabara ambayo iko kwenye kitengo cha Muhimbili, maabara yenyewe hiyo. Nimekaa siku 7 nikisubiria majibu, wakati huyu yuko wodini. Baada ya siku ya 7 nilikwenda kupata majibu, wakaniambia huyu kijana wako, huu uvimbe ni chembe chembe za saratani. Nimekuwa naye hapo hadi mwezi wa 11 2021. Hali ikawa kidogo afadhali, wakamtoa wakamrudisha kikosini kwake Mgulani. Mimi nikapata ridhaa ya kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani 2022 mwezi wa 10 nikapigiwa simu tena kwamba anafanyiwa operation kwa sababu kichwa chake kilikuwa kinaumuka kwenda juu. Na maana kwamba kofia walikuwa hawajaiweka. Ndo nikaenda tena mwezi wa 10 huo. Amefanyiwa operation, mimi nikiwa hapo nimekaa siku 7 hospitalini pale Moi. Baada ya pale aliruhusiwa kurudi kikosini kwake. Mimi nikawa nimerudi nyumbani. Akingali ana nafuu ya kutembea yeye mwenyewe na kuoga naoga yeye mwenyewe hata kuvaa. 2023 Mwezi wa 8 nilipigiwa simu nikiwa nyumbani kwamba kijana wako tunamrejesha. Nilichowaomba mimi nikasema, jamani, anarejeshwa katika hali ipi? Mbona bado anaumwa? Na isitoshe yeye vipimo vyake, kliniki zake kila baada ya miezi 3. Nilichokuwa naomba msaada mimi, basi kama kuna uwezekano apewe bima. Jibu nikapewa pale jibu kwamba angelikuwa kwenye utaratibu wa ajira wala tusingemrudisha, hajapata ajira na mkataba umeshakwisha. Kwa hali hiyo sisi hapo tulipoishia, na wewe utaendelea pata kumpa huduma kijana. Basi mimi sikukataa, nilimpokea kijana. Mwezi wa 8, 8 akawa ameingia hapa. 11 ikashindikana kifedha. Wa 12 pesa ilipatikana kama 1,300,000 hivi. Basi mimi nikaondoka naye. Bahati nzuri nimeondoka tarehe 2, tarehe 4 niliona na daktari wake, akapata vipimo vyote. Daktari wake akasema bwana, hali alionayo ni nzuri. Sasa wakawa wamembadilishia ratiba. Baada ya miezi 3 ratiba ikawa imebadilika kwamba atakuja mwezi wa 6 tarehe 9. Basi tarehe 11 tukafanya maandalizi ya kurudi Tabora. 12 tukawa tumeingia hapa, nyonga ikaanza kumsumbua. Baada ya hapo tarehe 20 ya mwezi wa kwanza hiyo hiyo kijana alizidiwa, nikampeleka Kitete. Amekuwa Kitete siku 3. Daktari pale akaniambia na kesi kama hii, make nilipokwenda na vielelezo vyote ambavyo nilitoka navyo huko na kudai kwamba anatakiwa aende mwezi wa 6. Kitete ikasema kwamba huyu bwana anatakiwa arudishwe Muhimbili kwa daktari wake. Sasa Muhimbili kwa hali alionayo hii, kwanza nichukue jukumu la kuongea na daktari wake. Daktari wake akaniambia kwamba kama uwezekano upo, anatembea yeye mwenyewe, ana nafasi ya kufika huku, mlete. Kusimama hawezi. Kwa ujumla kitendo chochote kufanya hawezi, lazima apate msaada wa aina yote ile. Na kulingana na hali ya kifamilia, hakuna jinsi ya kutafuta usafiri kulingana na gharama. Kwanza gharama ya usafiri wenyewe ya kumtoa hapa mpaka Dar es Salaam, amini matibabu huko, bima hana na pesa yenyewe hakuna. Ombi langu mimi kwanza, naomba tu uongozi kulingana na hali ambayo niliondoka nayo kipindi kile tofauti na sasa hivi. Kipindi kile gharama ambayo niliyotumia nilitumia 1,300,000. Wakati huo yeye mwenyewe alikuwa anatembea, kwa hiyo nienda kwa mabasi. Sasa kulingana na hali ambayo sasa hivi mabadiliko anayo hapa alipo hapa sasa hivi, hasimami wala hawezi akakaa vizuri wala kula mpaka alishwe. Na baada kupata matibabu Kitete, baada ya kulazwa pale, nilishauriwa kwamba huyu arudi kwa daktari wake Muhimbili. Uwezo huo mimi sina. Huyu anatakiwa apatiwe usafiri labda wa gari la serikali, ambulance au private. Uwezo huo mimi sina. Chokotaka mimi naomba tu msaada, kwa sababu kipindi kile nilitumia 1,300,000, lakini kwa sasa hivi na imani kwamba 1,300,000 haitakidhi, kwa sababu magonjwa yamebadilika, mgonjwa hali yake imebadilika, na ameindiketiwa kwamba aende mwezi wa 6, lakini kulingana na hali yake aliyonayo kwa mwezi wa 6 itakuwa si rahisi. Ndio maana nimeona nitumie kipindi hiki kwa kuomba msaada wa aina yoyote ile ili kukidhi kijana wangu kumpeleka huko hospitali alikotibiwa Muhimbili.
Kama ulivyosikia, hii ndo familia ya mzee Daudi Katiega.
Mtoto wake huyu ambaye alikwenda JKT kujitafutia ajira, lakini bahati mbaya akaanza kupata maumivu ya kichwa akiwa huko huko JKT. Baadaye hatua za matibabu zimefanyika na sasa yuko nyumbani hapa Isevya mkoani Tabora. Anahitaji matibabu zaidi baada ya hali yake kubadilika tangu alipotoka hospitali mwezi wa kwanza. Hii ni kwa hisani yako wewe unaitazama sasa hivi. Nambari ya simu kwa wewe utakayeguswa chochote kile, kwa sababu mpaka sasa kabla ya kwenda kwenye matibabu anahitaji pia matunzo. Nambari ya simu ya 0655 913 494 ni ya wanafamilia ya Nathanaeli. Jina, kama utafanya muamala kwa namba hii ama utaamua kupiga, jina litatokea Railai Mapunda. Hii ni Cg Online TV.